Sana Bilei Mwile, Simba Sports Club. Sasa wananiuliza kwamba shabiki huoni jezi au dharau. Hapana kakaangu, mimi Simba Sports Club. Ndio leo nimefurahi sana kutokana na mechi ilikuwa tumetoka huko TP Mazembe tumefungwa, lakini tumekuja ligi kuu kwa ajili ya kupambana. Kupambana kwetu ni kutafuta pointi tatu. Kama hivi leo tumesaka pointi tatu, japo Coastal walipata goli la kwanza ambayo ilitoa mchezoni, lakini Mungu si Asumani kaja kupata penati ambayo turudisha mchezoni. Baadaye MK14 mzee wa Tetema akaja kumaliza kazi. Wa leo ina maana sio tunatoka wapi kakaangu? Ushindi wetu wa leo sisi tupo katika kutafuta ubingwa. Ubingwa mpaka sasa sisi katika klabu bingwa tumepeleka timu nne ambazo timu hii inatakiwa sisi tushiriki. Katika ligi kuu sisi ndio tumebaki tutafuta ubingwa kwa sababu FA hatupo, tushatolewa. Na wewe unajua. Kwa sasa hivi tuko tunapambana tupate ubingwa ili tuwakilishe tena kimataifa zaidi. Hao Yanga sio leo kupoteza mechi, hao ni bata wazoefu wa kupata. Wakikosa majini nchi kavu wanaishi. Wamepoteza stendi, wakaja kupoteza Lipuli, wamepoteza kwa Simba. Hilo ni mechi ya nne. Kwa hiyo hao tushazoea. Ina maana hapo sio watusumbui. Shida yetu sisi ni kucheza vipolo tukashinda. Ishara Mungu akisaidia tunaelekea Bukoba, hapa tulipo tunaelekea Bukoba. Ina maana hatuchoki. Ni washabiki ambao tusiochoka. Viongozi naomba msikie, tumetoka Kosi Tanga tumechoka, ila tunaongelesha Bukoba, mtatukuta huko. Tunaenda kutafuta point tatu muhimu. Tukitoka hapo tunarudi Mwanza kucheza na Biashara. Ishara Mungu akitujalia tunapata point tatu muhimu. Tunarudi Dar kujipanga na KMC. Kocha Yanga huyo tushamzoea, maana yule ana maneno. Siku zote unaambiwa mdomo ni jumba la maneno. Alafu kila binadamu anaweza kuongea chochote anachoongea. Kama mimi hapa sasa hivi niko Bukoba, na hapa niko Sekenge. Hapa kuna milima, kuna wadudu, kuna mamba, lakini si uwezo wa Mungu utafika. Huyo Zahera tushamzoea, huyo domo domo zege. Yeye wakati sisi tunacheza vipolo, yeye anacheza ligi kuu. Sasa hivi ligi kuu imemshinda, anacheza mechi zake, anasema kwamba amedhulumia point 11. Point 11 akadhulumiwa vipi? Kila mtu ashinde nyumbani kwake. Kwa hiyo yeye keshafunga na Mtibwa, tunaomba atulie. Na sisi Simba tunapambana na mechi zetu ili tuweze kufika hatua aliyofikia. Wenyewe mpaka sasa hivi wana mechi 32, Simba tuna mechi 27. Bado kuna sehemu ambayo tumewaacha. Ishara Mwenyezi Mungu akijalia tutawafikia na tutachukua kombe. Wachezaji wake kama wapi ambao wana muda wa kupumzika. Simba tumetoka juzi Kongo na leo tuko Tanga, hamna ndege. Tunatoka Tanga tunaenda Bukoba, tunatoka Bukoba tunakuja Mwanza, tunatoka Mwanza tunarudi Dar. Baada ya siku mbili mechi. Ingekuwa yeye angeongea nini? Simba ndo tunaonyesha kweli sisi ni wanaume, kwa sababu tunacheza mechi kila baada ya siku tatu na hatulalamiki. Kwa nini alalamike? Huyo tumeshamzoea, huyo ni dada Zahera, Zuhura sio Zahera. Huyo ni dada, sisi tushamzoea. Hayo yangu kama ningekuwa kwanza sasa hivi mashabiki wa Yanga wote hapa walipo na vidonda vya tumbo, ukienda kuwapima, wengine wana pressure, wengine mpaka sasa hivi wamelazwa. Ila si mashabiki wa Simba oya oya, yani hapa fresh. Tuko safarini hapa nyama kuku, jirani yangu ana samaki hapa, yani kilo safi. Huyo Zahera ningekuwa mimi ndio shabiki wake, yani kwamba ndio kocha yangu, ningemwambia atulie, kwa sababu aliwafanyia Simba fitna kwa kuwapokea TP Mazembe kuwashusha Mbeya. Hakujua kwamba Simba huku tuna mechi. Vile vile kawapokea Nkana, akasahau kwamba ana game na Lipuli, bado ngoma ikabuma. Kwa hiyo kama mimi shabiki wa Yanga lazima niumie na nimchukie kocha. Ligi ya Tanzania imemlea nguvu kwa sababu ya mdomo, kaingia kwa mdomo. Apige hatua, angalie kocha wa Simba Pierre, mbona ametulia na yuko vizuri, hana maneno maneno na watu, ila yeye kaingia kushika maneno ya kanga, kuongea kwenye tarabu kila siku kwenye vyombo vya habari, anaimba utafikiri yeye si nani. Atulie, angalie mpira. Mpira wa bongo utaji maneno, mpira wa bongo unataji mpira dakika 90, mpira ni uwanjani. Kocha Zahera ana mdomo, apunguze mdomo. Naitwa Melisiana Bilele Mwile, mkazi wa Buza kwa Lulenge. Ubungo Terminal. Tawi bora hiyo. Asante, tukutane Bukoba. Na ukija Bukoba utanikuta pale kama kawaida, wazee wa kulia mshadude. Nisipokuja naomba nibebee mafuta ya alizeti niletee.